Nimeponea kufa hata.
Ati umeponea kifo aje sasa hapo? Kwani unataka kutuua kukuua?
Kuna kazi fulani niliyokuwa nafanya hapo awali. Kuna kazi fulani nilikuwa nafanya. Hiyo kazi nilifanya kwa muda sana. Ila sasa yule mwenye nilikuwa nabebea, nilikuwa nabeba nafanya kazi ya kubeba mizigo. Yule ambaye nilikuwa nambebea mzigo akafanya nini? Akaniseti, akaniita mwizi. Unaona? Tangia hapo, toka hiyo siku nilisema mimi na kuajiriwa ndio imeisha hivyo mjomba.
Oso alikuita mwizi?
Yani nakwambia Mungu ndo aliniokoa kabisa hapo. Hapo kama si Mwenyezi Mungu, aisee saizi hata singekuwepo.
So unasema kwamba alikuwa amekuajiri mwenye unapepea mzigo.
Nilimbebea mzigo. Unajua kuna hizi kazi ambazo maybe una hustle unafanya, yani unajua ukiwa kama mwanaume huwezi ukabagua kazi. Ukibagua kazi mwanangu utalala njaa.
Ni ukweli.
Na utaumia pia.
Bosi katili, bosi bosi ambaye amekutendea wema, tutakuwa tunazungumza hapa live. Kama bosi amekutendea mema, mbona usiyaseme? Na mbona bosi kama amekudhulumu, mbona usiseme? Ndio maana leo tuko hapa ndani ya World Boss Show ambayo itakuwa inakuletea boss katili kama hao, boss wa kudhulumu, bosi ambao hawana roho ya utu ila wako na roho ya unyama. Ndio maana leo tuko hapa ndani ya World Boss Show. Remember, consider subscribing, liking, whatever, commenting and liking, tukisonga mbele manze. Hapa na tuko na show, tuko na mgeni mwenyewe ndani ya show ambaye pia ameajiriwa. Tuaje tuone bosi yake amewahi mtendea nini, ama hayuko kazi ama ako kazi. So atakuwa anatuambia anatoka wapi, anaitwa nani, na tutakuwa tunajua mambo yake kwaje. Subscribe and like, comment and share tukisonga mbele, au sio? Ndugu yangu, mambo?
Fresh, inakuwaje?
Poa sana, weka karibu hapa, weka karibu hapa ndio watu waweze kusikia.
Mambo vipi brother?
Niko poa sana.
Kwema kabisa.
Ni kwema.
Unyama mwingi eti.
Unaitwa?
Naitwa Mswahili J.
Oh, Mswahili J.
Kabisa kabisa.
Karibu sana Mswahili J.
Nimekaribia kabisa.
Wewe pia unafanya acting?
Nafanya kabisa.
Unafanya acting?
Yes.
Karibu sana kwa show ya hii inaitwa World Boss Show.
World Boss Show.
World Boss Show. Na World Boss Show ina consider watu ambao wameajiriwa, wameajiriwa na boss, na either boss akawadhulumu ama aliwafanyia mazuri. So kama boss wako amewahi kudhulumu, ndio tunazungumzia hapa. Labda umeajiriwa.
Mimi sijaajiriwa.
Hujaajiriwa. Ama umeajiriwa ndio ukajiajiri.
Nimejiajiri. Nimeajiriwa.
So tunataka tujue experience yako, ndipo utoke kwa kuajiriwa mpaka ujiajiri. Ilikuwaje? Ulikuwa umeajiriwa, nini kiliendelea pale? Tuko na time, twende kazi.
Si kwa kuajiriwa, sidhani kama nilikaa sana kwenye kuajiriwa.
Mbona haukukaa sana penye kuajiriwa?
Sikukaa sana kwa sababu gani? Niliona yale malipo ambayo wananipa hayatoshi kabisa.
Malipo ilikuwa ni duni.
Malipo yalikuwa machache sana. Hizo hela hata ukiangalia ukilipa nyumba yenyewe, ukitoa kodi ndani, aisee nakwambia unabaki mwenyewe, unabaki bila kabisa. Yaani unabaki ni kama hata una yani chakula hamna nini nini.
Ni ukweli.
Kama hizo hamna mjomba. So ukiangalia unaona nikaona hiyo kazi wacha ikae tu mjomba.
Oh, so wewe ulitoka pale ukasema kwa sababu ya mshahara ndio ilikuwa chini.
Mshahara ilikuwa kidogo.
Ukilipa kodi ni hivyo umemaliza ya ni ya.
Unaona ni kama ushamaliza tayari, hiyo mshahara imeisha tayari. Unaona?
So hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa.
Changamoto Ilikuwa hapo. Unajua mabosi wengine hupenda sometimes ukiajiriwa mara kuna hii ya kukupeleka mbio mbio. Unafanya kazi vizuri lakini malipo unaona hata malipo yenyewe hai make sense. Unaona mambo kama hayo. Alafu ukiangalia kazi unafanya kazi nyingi, mshahara ukiangalia haiendani na hiyo kazi ambayo unafanya, unaona?
Oh, kazi ilikuwa ni mingi na hiyo kazi yenyewe haiendani na mshahara.
Haiendani Hawezi hata akaongeza, unaona?
Na hawezi akaongeza mshahara.
Alafu ukiangalia pia mahitaji ni mengi.
Mahitaji ni ukweli kama mwanaume.
Mahitaji ni mengi bro. Unaangalia eti nina familia, familia inanitegemea, sio? Nyumbani pale pia ukiangalia wazazi pale wapo nyumbani wanafanya nini? Wanategemea bado, wanajua kijana wao yupo mjini anafanya kazi. Si ni kweli?
Yes.
Sasa iweje sasa kama kazi ndio hiyo hailipi, haina mishahara mizuri, alafu unapambana tu unaendelea kufanya, mbona unyanyasike ukiona mjomba?
Ni ukweli, ni ukweli, lazima tu upanduke uende.
Lazima utumie plan B.
Lazima utumie plan B.
So mimi niliona kazi ya kuajiriwa siwezani mjomba. Na Mungu akakubali maombi yangu. Nashukuru nipo vizuri. Na Mungu anasaidia.
Maisha inasonga, bro.
Ni ukweli, kung'ang'ana na mambo inasonga mbele.
Eh, tunang'ang'ana.
So ilikuwa tu changamoto ambayo ilikuwa pale ni only tu mshahara, kazi ni mingi.
Changamoto, mishahara ilikuwa chache, alafu pia
Aha, boss.
Bali ya changamoto nyingi zenye nimepitia, nimesunurika, yani hata kifo, yani nimeponea kufa hata.
Ati umeponea kifo aje sasa hapo? Kwani unataka kutuua, kukuua?
Kuna kazi fulani niliyokuwa nafanya hapo awali. Kuna kazi fulani nilikuwa nafanya. Hiyo kazi nilifanya kwa muda sana. Ila sasa yule mwenye nilikuwa nabebea, nafanya kazi ya kubeba mizigo. Yule ambaye nilikuwa nambebea mzigo, akafanya nini? Akaniseti, akaniita mwizi. Unaona? Tangia hapo, toka hiyo siku, nilisema mimi na kuajiriwa ndio imeisha hivyo, mjomba.
So alikuita mwizi?
Yani, nakwambia Mungu ndo aliniokoa kabisa hapo. Hapo kama si Mwenyezi Mungu, aisee, saa hizi hata singekuwepo.
So unasema kwamba okay, alikuwa amekuajiri, mwenye unabebea mzigo.
Nilimbebea mzigo. Unajua kuna hizi kazi ambazo maybe una hustle, unafanya, yani, unajua ukiwa kama mwanaume, huwezi ukabagua kazi. Ukibagua kazi, mwanangu, utalala njaa.
Ni ukweli.
Na utaumia pia. Unaona? Kodi inahitajika, tumbo yenyewe, tumbo haijui kunini, tumbo haijui. Si ni kweli? Tumbo haijui kunini, kungoja. Haina subira hiyo. Hiyo unaweza ukafa na njaa na si vizuri, sio?
Yes, yes.
So ila kwenye mihangaiko zangu nikaamua acha niingie kama nini, hii kazi ya uchukuzi, kubeba mizigo, nini nini, sokoni pale. Sasa kwenye harakati za kubeba mizigo, nikabeba beba, nikafanya fanya, nikafanya fanya, si nikajulikana kidogo kidogo vile, si unaelewa? Mwisho wa siku, ikatokea nini?
yeah,
Ikatokea mama mmoja akaniambia, "Hey, vipi kaka, fresh?" Nikamwambia, "Fresh. Unaweza ukanibebea mzigo? Inaenda wapi?" Inaenda sehemu fulani. Nikamwambia, "Fresh, nitaenda." Ila hela alizozitoa ni hela chache sana. Kwa kuwa sikuwa nimefanya kazi nyingine, yeye ndo alikuwa wa kwanza. Nikafanya nini? Nikafanya uamuzi wa kumpelekea kazi. Ila cha kwanza nikamwambia, nikamsisitiza, nikamwambia, "Nipe namba yako, nitakapofika pale wa kwanza, nikupigie simu." Akaniambia, "Mimi namba sitakupa, ila nitapambana kutembea na wewe."
Yes.
Unaona? Ile kwenye harakati ya kupambana kutembea, yenyewe nikajua mimi mwenyewe najijua. Nikiwa na mzigo, huwezi ona kwenye nimeendea, mjomba.
Ni ukweli.
Speed, unajua maanake speed ya mguu inakupa unga, bro.
Ni ukweli.
Unaona? So mimi nikapambana, nikafika pale, nikafika mbele yake. Nilisimama kama masaa 3 hivi kama sijamuona. Nikaamua kupiga U-turn. Yaani inaitwa kurudi nyuma.
Yes, yes, yes.
Yaani najaribu kurudi nyuma, nione kama naweza patana naye. Nikangoja, nikaona muda unasonga sana. Masaa yameenda, afu huyo mama mwenyewe simuoni. Nikafanya uamuzi wa kufanya nini? Wa kuregesha mzigo kwenye nimeutoa. Unaona? Kwa hiyo harakati, saa zile narudisha mzigo, nikapatana na huyo mama akaniona kabla sijamuona. Nilishtukia akisema, "Mwizi." Mwanangu nakwambia. Yaani ilikuwa show. Umewahi isha nguvu, ukasweti mwili mzima, mjomba.
Yes, yes.
Haujamwagiliwa maji, haujafanyiwa anything, lakini umesweat. Mjomba, nakwambia toka hiyo siku nilichukia sana. Nilichukia sana kuajiriwa. Toka hiyo siku nilichukia sana.
Pole, pole kwa masaibu.
Nilichukia sana, bro.
Pole kwa hayo masaibu, mazee, ni wachache ambayo wanasema ni mazito, mazee, ni mazito.
Mwanangu.
Hiyo sasa
sio rahisi kuyasema, ila sometimes ni vizuri pia kuambia. Unajua kuna wale ambao wanajifunza huko nje.
Ni ukweli.
Kuna wale ambao wanajifunza huko nje. Ila ambacho naweza sema ni kwamba vijana wapo, vijana rika zangu wapo, najua wanapambana. Chenye naweza nikawaambia, wapambane kabisa, wasichague kazi kabisa. Kazi zipo nyingi tu, mijengo zipo, kubeba mizigo zipo, kazi, yani ukiwa bora, bora unapata riziki yako tu.
Ni ukweli.
Kikubwa weka Mungu mbele, mambo mengine baadaye. Kikubwa ni Mungu tu.
Ni Mungu tu ndiye anakusaidia. So sasa ambia huyu mjamaa mwenye anatafuta pale kazi hapo nje, 'cause kuna mwingine.
Huyo naweza mwambia hivi, I say, yani asichague kazi kabisa huyo. Asichague kazi. Mwanangu, usichague kazi, ndugu yangu.
Na yule mwenye ameajiriwa Na ananyanyazwa kama vile unanyanyazika hivi.
Pambana, bro. Huyo mwingine, huyo mwenye ameajiriwa, afanye mpango, afanye juhudi, afanye kazi kwa bidii ili hiyo pesa ambayo anatafuta hapo imfungulie biashara yake, hata kama ni ndogo, bora iwe ni kazi yake binafsi.
Ni ukweli.
Hivyo ndo naweza nikawaambia hao watu.
I hope hiyo ndio mazee, hiyo ndio mawaidha nzuri kwenu
mawaidha ambayo naweza nikawapatia mimi.
Nimeshukuru sana kuwa na.
Nimefurahi sana pia mimi. Japo hatufahamiani sana lakini tutazidi kufahamiana, si ndio?
Ni ukweli sana mazee.
Si ndio?
Najua mambo mengi yatakuja.
Nimeshukuru sana. Mambo mengi bro.
Na yakijipa, ukiona mtu anadhulumiwa pale nje, mwambie asinyamaze.
Au sio?
A speak up.
Au sio?
Aongee.
Lazima.
Aongee, lazima tusaidike Kenya.
Au sio?
Maana unajua kuna vijana kwenye wanateseka, wengi wanahangaika, wengi wanafukuzwa kazi kimadharau, wengi wananyimwa mshahara,
Wapo wengi mjomba, wapo. Wapo wengi sana. Wananyanyasika zaidi yani.
Yani mpaka mtu anatoka pale anashindwa afanye nini. Lakini najua ya kwamba watu wenye wanatazama pale, najua from this content wataipata wote na wote tutapatana nao.
I say msione hii rungu nimebeba tu. Hii rungu imefanya mambo mengi sana mjomba. Yale ambayo mnayafanya tulishapitia kitambo mwanangu. So ni Mungu tu, ni Mungu tu. Ukiona Tumefika hapa tulipo ni Mwenyezi Mungu.
Mungu. Ni Mungu.
Wacha Mungu aitwe Mungu.
Ni ukweli. Wacha Mungu azidi kuwa Mungu.
Aitwe Mungu kabisa.
Asante sana brother.
Ni hayo tu.
Asante sana bro.
Mswahili J, hivyo ndio unaweza nipata kwenye mitandao zangu.
Asante sana mazee.
Haya, nimeshukuru eh.
Asante sana, nimeshukuru mazee.
Ndio.
Kumbuka tumekuwa na Mswahili J hapa ndani ya show. Naona babu imekuwa show kubwa sana mazee. Unaona vile masaibu yake ilimkumba, ndio akaamua lazima ajiajiri, hataki kuajiriwa tena kamwe. Maana hangekuwa Mungu lazima sahi hatungekuwa naye saizi. So ukiwa pale mazee uko kazi, jitahidi, jitume vile unajituma mazee, jitume ili kesho pia ujiajiri ufurahie maisha. Watu ambao wanafurahia Ni wale wenye wamejiajiri.
Imani.
Na kama umeajiriwa na bosi wako, mheshimu, tumpatie heshima yake, tuone mambo inajipa yenyewe.
Kikubwa ni imani tu. Na kujikubali.
Imani. Kujikubali.
Kujikubali. Ukifanya mambo bila kujikubali, huwezi toka mjomba.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Unaona?
Yeah.
Unajua pia Mungu anasaidia yule ambaye anaona anajisaidia pia.
Ni ukweli.
Unaona?
Yeah.
Utaombaje msaada Mungu akusaidie, we mwenyewe hata hujitoi mjomba?
Ni ukweli, ni ukweli. Ni ukweli.
Utatolewa vipi?
Hakuna, hamuna, hamuna.
Ndio hivyo babu.
Hamuna shida.
Haya, nimeshukuru.
Nimeshukuru sana kuwa naye kwa show mazee.
Mjomba.
Najua kwa wakati mwingine tutakuwa tutakutana tena.
Si ndio?
Tujiongoze, tuzungumzie.
Kikubwa ni uhai.
Kubwa ni uhai.
Uzima ni kila kitu mjomba.
Wanasema watu hukutana. Milima pekee ndio haikutani.
Milima tu ndio haiwezi kutana.
Tunaweza kutana mahali kwingine.
Ila kikubwa tuombe Mungu atupe uzima, atuongoze katika hii safari.
Ni ukweli sana.
Si ndio?
Yeah.
Nimeshukuru sana.
Nimeshukuru sana mazee, tumekuwa na Mswahili J hapa ndani ya show na najua mambo yatajipa mazee. Kama uko pale mazee, usinyanyasike, usinyamaze na unaumia. Manza, take care, take care, take care. Welcome. Let's meet again.